Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jamani, tuko vizuri? Tuko vizuri. Bwana mjomba, hongera sana. Naona umekuja na ngoma yako kabisa, umeitusha kichwani.
Kabisa kabisa kabisa. Tumechelewa sana.
Ndio. Ilikuwa ni mipango?
Ni mipango, nasema hili jambo ambalo TBC wanalifanya tumechelewa sana kulifanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri umefika wakati sahihi na limefanywa jambo sahihi na tunakwenda kufanya kitu sahihi. Kwa sababu
Aliyekuvesha ni Makeke ama ni nani?
huyu ni Makeke, sio mtu mwingine.
Okay. Makeke ni moja ya mbunifu ambaye watu wengi hawamzingatii sana, lakini we mara nyingi umeonekana ukimzingatia katika aina yake ya mavazi. Ni kitu gani unakiona Makeke anacho kuliko wabunifu wengine?
Watu wote wana ubunifu wao. Mimi navaa nguo za wa designer wengi, lakini napenda Makeke kwa sababu kwanza kwa shughuli yenyewe, nature ya shughuli yenyewe ya leo ya kurudisha Utanzania nyumbani, uzalendo, kwa sababu tunasema tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu, kupupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani.
Ndio.
Tumesimama kwa tumekuja kujiokoa dhidi ya mahakama.
Okay.
Ndio.
Mjomba, umekuwa ni mtu wa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba mambo haya ya tamaduni yanakaa kwenye mstari ulionyooka.
Ndio.
Hem, tupe dodosa kidogo, mwelekeo wake ukoje labda kwenye nje ya Tanzania?
Mjomba, nimezungumza mara nyingi sana. Mimi ni msanii ambaye nimepata sana exposure. Msanii ambaye nimezunguka duniani. Nimeangalia namna ambavyo watu wanathamini vitu vyao. Mjomba, watu wanapenda vitu vyao.
Ndio.
Watu wanapenda vyakula vyao, watu wanapenda lugha zao, watu wanapenda mavazi yao, watu wanapenda vya kwao. Mjomba, sasa Tanzania imekuwa kama dampo, chochote cha majaribio kinakuja kujaribiwa Tanzania. Mjomba, imefika wakati sasa hivi, sisemi kwa ubaya, lakini imefika wakati sasa mpaka filamu tunatafsiriwa jamani, mpaka filamu kweli tunashindwa, sisi kazi yetu kuingiza sauti peke yake. Yaani hatuna cha kwetu mjomba. Leo hii mjomba, unapotoka airport mpaka unapofika posta, hakuna alama yoyote, hamna kitu chochote kinakuonyesha kwamba sasa hivi umeingia Tanzania. Hakuna.
Kwa unashauri tuweke masanamu kadhaa.
Nini kifanyike sasa kuhusiana na hicho? Maana airport watu wanashuka wengi na kupanda wengi.
Mjomba, mnaona hiki kinachofanywa na TBC leo? Mmeona Royal Tour aliyofanya mama? Tunarudisha spirit ya kizalendo mjomba.
Okay.
Yeah. Mimi nawaambia so peku peku ni matusi, natembea bila viatu mjomba.
Mjomba, bado unatembea peku eh? Bila viatu.
Speaking of
Na niko na timu yangu na kijiji kizima ndio. Naam.
Okay, mjomba, turudi kidogo. Umesema ukifika airport huoni bango lolote.
Huo ni mfano, sio bango tu. Hakuna alama ambayo ndio.
Ndio nataka nije hapo. Ulienda Dubai kwenye maonesho ya Expo Dubai.
Expo Dubai Expo.
Ndio.
Watu wakauliza ilikuwaje kuwaje mjomba ameenda wakati kuna wasanii wengine. Wengine wakasema kuna mlango wa nyuma mlipita wewe, Sholo Mwamba pamoja na Sarafina kwenda, kwamba huo ni mchongo wa nyinyi kwenda.
Chongo. Hebu wawekee watu sawa mjomba.
Mjomba, nyinyi ni waandishi wa habari. Nyinyi mnaona mnahisi mimi nimependelewa au nilideserve kwenda?
Sisi hatujui, tunawakilisha watu.
Sisi ndo tunataka tujue utaratibu vipi ulitokea mpaka mjomba ukaenda Dubai na mkajaza, maana nasikia mlikuwa mnafanya kazi ya kuwavuta na kuwaleta.
Mjomba, Dubai anatakiwa kwenda mtu ambaye anawakilisha nchi.
Ndio.
Sio mtu celebrate tu kwa sababu wewe maarufu sana, hauna identity yote ya nchi.
Okay.
Mjomba, unapozungumzia lugha ya Kiswahili hapa ndo nyumbani. Unapozungumzia swala zima la utamaduni hapa nyumbani. Unapozungumzia mtu ambaye anapenda vitu vya kwao, culture hapa nyumbani. Kwa nini sio mwakilishi wa nchi? Mjomba, hatuwezi kupeleka mtu ambaye hawezi kuwakilisha nchi.
Watu wakalalamika mjomba anahojiwa sana kwenye interview, lakini mjomba anaongea haimbi.
Wakasema wewe sio msanii.
Sasa hao mjomba hao na siku yao ya kuwajibu, sio leo.
Kwamba oh, unaongea hauimbi.
Na siku yao ya kuwajibu mjomba.
Wamekutoa kwenye kundi la wasanii.
Wajibu kwa kuongea na sio kwa kuimba sasa hivi kama ambavyo wanadai.
Mjomba, nawatengea siku yao, nawatengea siku. Mimi nawajua nyinyi mtanibadilishia story.
Hatukubadilishi.
Eh bwana, nina kazi ya kwenda kupiga ngoma kule, mama mniache bwana kidogo.
Sawa. Asante.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Madam, looking so so nice.
Thank you. Thank you so much.
Karibu sana.
Asante, thank you very much. Sijui nimechelewa jamani.
On time kabisa.
Naomba niende
Na uzuri ulikuwa umesubiriwa wewe.
No, on time kabisa.
kweli.
Tena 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 tena.
Maana nimeshasemwa semwa sana.
Okay.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nyoshe meki yangu Niki. Washa meki yangu. Twende Niki. Twende twende twende. Mwasha meki yangu.
Eh.
Sawa, twende twende sawa.
Kijana.
Jina umependeza.
Safi mzima. Asante za kwenu.
Fresh, naona kivazi cha kwetu kwetu.
Yes, cha kwetu kwetu.
Sawa, zungumzia mwaliko wa leo wa TBC ambao umekupa kuja hapa.
Kwanza kabisa I'm very privileged kuwepo part of this, na it's a good thing kwamba TBC wameweza kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu for a very long time wasanii tulikuwa tunahisi kwamba kuna mipaka, kuna nini ya kuja tumefanya, lakini right now wamefungua platforms kwa wasanii. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaja kuanza kuuza kazi zetu hapa, wanaweza kuanza kuzichukua and so many contents as a whole, so it's a good thing to be part of this, kwa sababu na mimi pia ni miongoni wa wadau wa wasanii.
Sawa. Wamezungumzia pia kuhusiana na tuzo. Unajisikiaje kuona wamezikumbuka tuzo kama TBC? Hasa tunafahamu ni media kubwa sana Tanzania nzima.
Of course ni kitu ambacho walikuwa nadhani walikuwa wanatakiwa kufanya muda mrefu, kwa sababu TBC ndo nyumbani. Kwa hiyo swala la tuzo mimi kwangu mimi pia nalichukulia kwa ukubwa sana. So I think tasnia in, I mean, industry ya entertainment as a whole inakuwa, kwa sababu just juzi tumeona tuzo za mziki and right now tutakuwa tuna tuzo za movies. So yeah, nadhani changamoto itakuwa ni kubwa and tutapata challenges na kazi zitakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Uwepo wa TBC kwa Wema Sepetu unajivunia nini?
Kwanza najivunia the fact that niko msanii, so I'm part of it. Kwa hiyo nisingekuwa ni msanii wa kuigiza, nisingekuwa leo na furaha ya kuwa part of hii platform ambayo iko out there. So uwepo wangu mimi, what I promise ni kwamba wategemee kazi zangu nyingi and tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega. So yeah, I think it's going to be a good thing. Jamani, nawahi maana naona kule.
Cha mwisho nataka uzungumzie namna ambavyo Royal Tour imepokelewa.
Yeah.
Ulijitahidi kutembea kwa miguu kuitangaza vile uwezavyo.
Yes.
Wa nini cha kuzungumzia mpaka sasa hivi?
Kwanza hongera sana kwa mama kwa kufanya kitu kikubwa. Watu wasione kwamba it was a waste of time. Mimi naamini kwamba that's going to be itakuwa ni naweza kusema ni platform kwenye masuala ya utalii, na sio tu utalii. Mimi I'm so happy that mama naye kaingia site, ameweza kujua how it's like, unajua the challenges we go through, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anaambiwa afanye kitu zaidi ya mara 10, and so now she knows how it is. So I'm happy and through it all pia ameweza ku have fun, and she needed that and we also need that, kujitangaza as a country, and mama tayari ameshafanya, so tunaendelea kusema anaupiga mwingi. Kwa hiyo tunavyosema anaupiga mwingi, watu wasione tu kwamba tunasema just because of, so it is true, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo hongera sana kwake. Yeah.
Okay, Wema, kwa kumalizia kidogo, dakika moja tu.
Naomba niwahi, naomba nionekane tu hata kwa Steve, maana kashani